Naam, mashindano ya klabu bingwa ya riadha mwaka 2022 yameanza rasmi leo hapa katika uwanja wa Amani, ambapo timu ya Nyuki na timu ya KMKM ikianza vyema kung'ara katika mashindano haya baada ya kufanya vizuri katika mita 5,000. Rais wa chama cha riadha visiwani Zanzibar, Abdulhakimu Cosmas Chasama, amesema mashindano ya mwaka huu yatakuwa bora zaidi kuliko mashindano yaliyopita kutokana na zawadi kuwa kubwa.
Na ile zawadi imeongezeka. Mwaka jana mshindi wa jumla alipata 700,000 na kombe. Mara hii anapata 1,000,000 na kikombe. Lakini washiriki wote wanapata medali za ushindi. Mshindi wa kwanza, wa pili na watatu wote watavikwa medali. Mshindi wa pili wa jumla atapata 800,000 kutoka 500,000 za zamani, na mshindi wa tatu atapata 500,000 kutoka 200,000 za zamani, na mshindi wa kombe la Nizamu atapata kombe kubwa kabisa la kisasa na kitita cha shilingi 400,000. Hapa tumeanza tu, lakini tuko kwenye mpango wa kuboresha zaidi mwakani. Tunatafuta mfadhili, tuko kwenye mazungumzo naye ili zawadi hizi ziongezeke, na tunategemea mwakani, mashindano ya mwakani, mshindi ataondoka na zawadi mara 9 zaidi ya hizi ambazo ataondoka leo.
Angelina John kutokea klabu ya Nyuki amefanikiwa kushinda katika mita 5,000 wanawake, ambapo nafasi ya pili ikichukuliwa na Anastasia Dolomongo kutokea klabu ya KMKM, huku nafasi ya tatu ikishikwa na Talia Eli kutokea KMKM.
Nimekimbia kilomita 5, nilikuwa mshindi wa kwanza. Nashukuru kushika nafasi ya kwanza sababu pili nimefika tu saa muda si mrefu kutokea Arusha. Mwili ulikuwa bado hujarecover, lakini nashukuru Mungu nimepata ushindi. Yeah.
Mashindano ni mazuri na nimeyafurahia. Pia nimeona kazi iliyofanyika na nimegundua ninatakiwa niongeze juhudi kwenye mazoezi ili siku nyingine niweze kupata nafasi nyingine na sio ya pili.
Ninachoahidi nitajituma kufanya mazoezi sana, na pia nitapenda kuona wachezaji wanawake wakijitokeza kwa wingi, maana mbio ni ajira na ajira pia kwetu ni maisha. Tunapopata ajira tunajitahidi sana kuendelea na mbio kwa muda mrefu, tofauti na wale ambao wanakimbia.